Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ameona mkoa wa Mbeya kwa jicho la pekee. Kwa sasa hivi tuna miradi kama miwili ambayo inaendelea. Mradi wa kwanza mkubwa ni mradi wa njia nne kutoka Salaga mpaka Ifisi kilomita 29. Huu mradi unagharimu shilingi bilioni 138.7. Na tayari mkandarasi yuko eneo la kazi, ameshaendelea na kazi. Mradi wa pili ni mradi wa Ipinda Kajujumele Kiwira Port na Itungi Port. Huu una kilomita 32 na jumla yake shilingi milioni 38.7 bilioni. Miradi yote hii Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa hela na wakandarasi wako tayari katika eneo la kazi. Kwa mradi wa njia nne, barabara yetu ina kilomita 29, unaanzia hapo Salaga mpaka Ifisi. Kwa hiyo na mkandarasi tayari yuko eneo la kazi na ameshalipwa hela ya mwanzo, yani advance payment. Kazi inaendelea pale sasa hivi ni kufanya clearance, yani kusafisha ile eneo la barabara kwa ajili ya kuanza ujenzi, lakini pia kujenga camp kwa ajili ya mhandisi mshauri kuanza kufanya kazi, kuanza ofisa mhandisi mshauri. Kwa sasa hivi tunaendelea vizuri na kazi zote kwa kweli tulizojipangilia. Kazi inachukua takriban miaka miwili katika contract ya mradi, kwamba miaka miwili tumeshamaliza hiyo kazi. Lakini tuna changamoto katika mradi huu hasa hasa miundombinu ya kuondoa ili mradi uweze kufanya kazi. Kwa mfano kuna maji, miundombinu ya maji kwenye eneo la barabara, kuna miundombinu ya umeme, miundombinu ya simu. Kidogo inatuchelewesha katika kuanza mradi kwa kasi. Lakini tunashukuru serikali inaendelea kufuatilia. Watu wengi sasa wa miundombinu na yote ambayo yuko kwenye eneo la barabara wanaanza kutoa ili mradi sasa uanze ku take off. Lakini kwa ujumla mkoa wa Mbeya una miradi mingine ambayo inaendelea zaidi ya hii miwili. Kuna mradi wa airport pale. Pale airport kuna miradi mitatu lakini yote imekamilika. Mradi wa kwanza mkubwa ni ule wa terminal building, ile jengo la abiria ushafikia asilimia 97. Lakini pia kuna mradi wa njia ya kurukia ndege inaitwa runway, kilomita 3.3 imekamilika. Lakini kule kulikuwa na mradi wa kujenga kuweka taa za kurukia ndege. Jumla miradi yote hii mitatu ilikuwa shilingi bilioni 33.87 na yote imekamilika kwa kiasi kikubwa. Jengo la abiria limekamilika asilimia 97, runway kwa asilimia 100, taa za kurukia ndege kwa asilimia 100. Kwa hiyo sasa hivi pale airport Songwe mambo yanaendelea vizuri. Kwa hiyo nakushukuru wananchi wote hasa kanda hii ya South ya nyanda za juu kusini na nchi za jirani kwa kutumia ule uwanja wa ndege wa Mbeya au Songwe kwa ajili ya kufanyia shughuli zao za kibiashara lakini pia shughuli za maendeleo. Ule uwanja ni mzuri sana, unatumika kwa kaunti zote za Saudi, kwa mfano Malawi, Zambia na Kongo wanatumia sana ule uwanja. Kwa hiyo Tanzania pia hasa kanda ya juu kusini tutumie uwanja kwa ajili ya manufaa ya nchi yetu na manufaa ya mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Mkoa wa Mbeya pamoja na miradi inayoendelea, tunao miradi midogo midogo ya maendeleo na pamoja na matengenezo. Kwa mfano mwaka huu tumetoa shilingi bilioni 13 kwa ajili ya kufanya miradi midogo midogo ya maendeleo, na kazi sasa katika hatua ya kufanya manunuzi na muda sio mrefu kazi zitaanza. Lakini tuna miradi midogo midogo ya shughuli za maendeleo, kwa mfano kama miradi ambayo inakuja midogo midogo ya maendeleo, kuna mradi wa Katumba Bwambo Tukuyu, huu kuna kilomita 17 pale zimeshakamilika kwa kiwango cha lami. Lakini pia tumetangaza mradi wa kuna kilomita 70 zimebaki pale barabara ya Katumba Bwambo Tukuyu, tumetangaza hivi karibu tutasaini mkataba. Kwa sehemu yote ile kuanzia Tukuyu Bwambo Katumba Bwambo hadi Tukuyu utajengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo kwa ujumla mkoa wa Mbeya barabara yetu zina hali nzuri, sehemu kubwa barabara zinapitika vizuri, asilimia karibu 87 zinapitika vizuri bila wasiwasi wowote.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.